Simama mama, nikusalimie tu. Wewe uongeze. Simama nikusalimie ama niite mwingine. Ongezeke. Sema wewe uongezeke. Uongezeke. Sikia mama, do you want to be married? Do you want to be married? Huh? Do you believe God that is going to change your life? Ukimwona utaona ameolewa, lakini kuna vazi inasababisha siolewa. Down on the floor, in Jesus' name. I change your garment. Sikia, I'm just exercising power because on Wednesday mkesha. Hallelujah. Glory be to God. I say glory be to God. I say glory be to God. Mimi nipungue, si tuondoe vazi la magonjwa. Eh? Uongezeke. Simama hapo. Natakasa bloodline ya kwenu. Take it. Take it. Sikiza. Wewe simameni hapa nyinyi, badilishiwe mavazi, mavazi marefu na mavazi ya rohoni yamepungua, ya short skirt. Shikeni mkono kwa mabega. Meza kwa mabega. I want to charge your spirits. Hata nyinyi simameni, mwafanya nini hapa? Kama wewe ni mwimbaji simama hapo. Wewe uko mjamzito kaa mbele. Usituletee matatizo. Bado wakati wako. Semeni amina. Nataka kuweka imani kwa roho yako. Sawa? Songeni hivi. Songa, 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 njoo. Songa, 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 songa. Hiyo stuli ondoa hapo. Ah, kaa hapo. I speak a new garment upon your lives. Garment of praise. I say garment of, saidia na hiyo shuka moja. Baba, kwa imani naigeuza hii iwe garment of praise. Kwa imani. Semeni imani. In the name of Jesus, receive that grace. Take it. Take it. Take it. Take it. Jesus' name. Sikiza. Nasema hivi, God will change your garment. God will change your garment. Hallelujah. God will change your garment.
Amen.
Because this is a prophetic word. Kuna watu mmesumbuka, mtasumbuka tena. Sasa mbadilishe uimbaji, msiimbe tu kama mnakoroma. Sawa? Wewe unapatiana vitambara na wewe utapatiwana lini? Pokea garment. Thank you Holy Spirit. Sawa Samson. Barikiwe. Sawa mzee, patie ka hello 5. Grace. Sufficiency. Kesho kuwa katika maombi ya kufunga. Uliza Mungu, ni vazi gani ambalo shetani aliweka kwa maisha yangu, kwa jamii yetu na kwa uzao niliotokea. Sasa hii unaweza ukaangalia ukaona kuna a certain kind of garment. Kuna kavazi ambayo kanatusumbuaga. Alafu deal nako, ukumuulize Mungu kiliingia vipi? Kama kiliingia kwa njia ya dhambi, mwambie God mercy. Aachilie rehema, maana hakuna pando lolote la shetani linaingia katika njia ya usawa. Lazima kuwe kuna mlango ulifunguka, na ndio maana shetani akaingiza hilo vazi. Thank you. Asante, Mungu awabariki.